Man, mimi nimekataa, and I thank you for coming. I will give you the privilege. You speak, alafu ukaribishe our candidate, Mheshimiwa George Natembeya.
Haya. Bandu befwe mulembe, mulembe lundi, mulembe swa, mulembe te, mulembe mia, ulibalamu. Mimi niko na furaha kubwa sana kufika hapa Kabras leo, na niko na furaha hata zaidi kupata watu wetu mmekuja kwa wingi hivi. Mimi nimekuwa naongea maneno ya jamii yetu, na Mheshimiwa Khalwale ameongezea yale madharau ambayo mnaona hapa kwetu hapa Malava, wakati Mheshimiwa Injendi aage dunia, yale madharau ambayo mmeyaona hapa, hayo ndio yamesema mimi nikasema kwamba hatutakubali tena sisi kuja kuchezewa na watu. Kwa sasa kuna mtu amekuja hapa kila siku ako hapa anaambia Waluhya, pigia huyu kura, pigia huyu kura. Na sisi hatuendi kwao kuwachagulia viongozi. Mbona hawezi kuheshimu sisi? Kwa sababu kwa miaka mingi, watu wangu, wacha niwaambie, sisi tumeshindwa kupanga siasa yetu. Tumepeleka watu kule mbele, wameenda pale kwenda kulala wasingizi, hawajui ile tabu tuko nayo. Hii umaskini ambayo tuko nayo hapa Western ndio inafanya hata karani wa president anakuja kusomea sisi kama watoto wadogo. Nyinyi mtakubali haya maneno kweli? Hii Malava hii vile mheshimiwa amesema is the richest constituency in Western. Nyinyi mnatakana kuwa matajiri, lakini kiona nyinyi sio matajiri. Hapo ukienda hapo Malava iko banki kweli? Pesa ya Malava inawekwa wapi? Nyinyi mnalima miwa, pesa ya miwa haikuja hapa. Kama pesa ya miwa ingekuwa inakuja hapa, tungekuwa na banka hapa, si ndio? Lakini pesa inabaki kule kule Kakamega, maana watoto wote wale makateli wako wapi? Mnakubali maneno? Hii Malava nyinyi ni matajiri, muko hata na sub county hospital, muko na health center peke yake, muko na maji. Sasa utajiri yenu ni nini? Kazi yenu ni kufanya kazi, watu wengine wanakula jasho yenu. Ndiposa Natembeya amesema tawe. Tumesemaje? Tumesemaje? Watu wangu, vile Mheshimiwa Khalwale amesema, kwa kuamua kupambana na watu, mimi nimeshika kifaru makende na iko na hatari kubwa. Msiposimama na mimi, mimi nitakwisha, si ndio? Lakini hawa jamaa wakijua Natembeya yako na watu, ile safari ya kwenda Canaan tutafika. Tutafika, tutafika. Sisi tutafika hiyo safari, tufike mwisho, watu wetu pia waone Canaan. Mambo ya kuja wanafanya recruitment ya jeshi, na mimi na challenge the leadership of the military in this republic. Mumefanya recruitment, toa hesabu tuone Western wamechukuliwa watu wangapi. Wanaangalia watoto wetu meno, ati meno imeoza. Wanaangalia miguu, wakunyende kama kia, si ndio? Sasa kama tunaishi maisha magumu hivi, kama chaka tamba karien, si lazima ikuweko. Na mimi najua Mwenyezi Mungu anatupenda sisi. Mwenyezi Mungu ametupatia sisi tuko watu wengi, jamii namba 2 katika taifa la Kenya kwa idadi ya watu. Ile makosa ambayo huwa tunafanya hatujui kupiga kura. Tunagawa kura kila mahali, wakienda kuhesabu tunakuwa among others. Sasa watu wangu wa Malava, mmepewa jukumu kubwa na Mwenyezi Mungu. Hii story ya Natembeya hii kufaulu, Malava lazima msimame na Natembeya, lazima msimame na Panyako. Tumeelewana? Busieka ni rafiki yangu, kijana wetu. Busieka ni wakili wetu katika county government ya Trans Nzoia kwa panel yetu. Sisi tutaongea na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, aambie Busieka afanye nini? Atoke, si ndio? Ili amwachie Panyako. Hii vita watu yangu nataka msikie mkienda kulala leo, maneno ingia kwa vichwa yenu kwamba by election ya 2027 November hapa Malava tuko na candidate wawili peke yake.
Tuko na Giseli Panyako ambaye yuko hapa na wa pili anaitwa Farouk Kibet, wawili peke yake, hakuna mwingine. Huyo ndo akishinda kura atakuwa anafanyia Faruku kazi. Faruku tangu Malulu Injendi akufe, Faruku amekuwa hapa. Alikuja akachukua mama hata kabla hajafika Injendi, akaweka mama kwa ndege wakaenda na Rien kwamba wanampatia kitu, walikuwa tembea naye kijana ni mzuri ya kufanya nomination, wakaleta Mudavadi akakuja akachenga chenga wakatupa kijana nje. Sasa wameshika wanasema yeye ni mjinga, hata wakienda kwa kura yeye mwenyewe haombi kura. Ni Faruku anaongea anatukana viongozi wa Western wote, alafu anaenda. Sasa mnapigia Faruku au mnapigia Ndakwa kura? Kani nani? Hatutakubali kamwe tena sisi kama jamii. Hatutakubali vibaraka, hatutakubali project, ndio? Saa hizi serikali ya Ruto inaishi Malava kwa sababu kuna by election. Kama ni watu wanataka kufanyia watu wote kazi, mbona hawajaenda kule Kabras East? Mbona hawajaenda kule Kolomani? Mbona hawajaenda kule kwingineko Khwisero? Mbona wote wako tu hapa na makatapila na makatapila? Baada ya kura hizo makatapila zitakuwa mahali kila mahali. Baada ya kura wanafanya nini? Wale sisi ni wajinga. Sisi tunataka tutengeneze serikali mzuri 2027 ambaye itaangalia maslahi ya Wakenya wote, maana Wakenya wote wanalipa ushuru, si ndio? Hata hapa Malava ile pesa ambayo mnatoa mnatakana kuwa matajiri kuliko watu wote katika Western Province. Sasa watu wetu, angalia, Mumias walinyonga, Pani Pepa wamenyonga, hiyo jinari yote ya pamba kule Malakisi wamenyonga. Miwa wamekataa kupimia kwa shamba, wanapimia kwa factory. Tunaambia pimia miwa kwa barabara, kwa barabara, kwa barabara, mnafika mito miwa ni nusu. Watu hawalipi ile miwa ambayo mbegu mnapewa zaidi nyasi. Mwaka wa pili hakuna miwa. Mnafanyia kazi muhindi. Muhindi huyo anaitwa Rai, huyu ni Bukusu Elder. Juzi aliongoza Lusaka, wakaenda kwa Faruku alikuja hapa anaongea Kibaluya Kikabarasi akitukana Khalwale. Nyinyi mtakubali maneno? Pale kwenda kutukana viongozi wa huko. Sisi hatuombi, we are demanding for respect, ndio? Hata kuja kuomba kura wakuja na heshima. Ama namna gani watu wetu? Ama nyinyi mnaogopa? Nyinyi mnaogopa? 2027 ni mara tatu, Wakalenjin wamekuwa na president mara mbili. Ile jamii ambayo inatakana kutoka, wangapi wanakubali hiyo? Mambo ya kwenda kuomba wakati huu tunaenda kwa meza na panga, wanakata wanakata tuna ile mama wetu pia naona wale ambao wamefunga vitambaa wote hata wajui saluni inakaa wapi. Wamama wetu pia waende kwa salon, si ndio? Hapana, vaa nguo moja kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu, kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu. Umaskini, si ndio? Kwenda kuchimba makaburi ati kazi ya Mluya, kazi ya watchman ati kazi ya Mluya, kazi ya uyaya ati kazi ya Mluya. Ng'ombe imekufa mwenye kuchinja ati ni Mluya. Hiyo mambo tumesema nini? People should stop laughing at us. Na wewe Panyako, unaenda kuwa first born wa hii resistance movement yetu tumesema tawe, si ndio? Watu wetu. Na Panyako, don't let us down. Maana Khalwale anajua watu wanapewangwa pesa, wanakuwa bribe, wanafanya hivi, fanya hivi, hata finance unapewa milioni 1 unasema yes. Ushuru inaenda wapi? Panyako, umesikia? Mimi Wetu kuja hapa kutoa jasho alafu chague vibaraka. Tunakubali maneno wewe Panyako, kuanzia sasa wewe ni project ya wananchi. Ama namna gani? Wewe ni project yetu ndio? Mala bandu be Ruto nende Faruku becha bakhilano chikura ebeke lukile wae. Walishinda, mimi ndatorokea wapi?